Basi na tuombe. Tunakushukuru sana Mungu na Baba yetu kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru sana kwa sababu wewe umestahili kupokea sifa na shukrani zetu. Umetenda makubwa hata sasa, wewe ni Ebeneza maishani mwetu. Tunakuja kwako tena masaa haya tukitamani uendelee kuzungumza pamoja na sisi, tukavutwe karibu na wewe na tukasogezwe karibu na miguu yako kupitia hotuba ya jioni ya leo, kupitia kinywa cha mtumishi wako Mchungaji Eli Mchome, tukasogezwe na kuandaliwa kwa marejeo yako ya mara ya pili. Kubali kupokea mizigo yetu, kubali kupokea maungamo yetu, kubali kupokea maombi yetu na ukatujibu sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina lako Yesu tunaomba na kushukuru, amina.
Nishukuru tena kwa kupata nafasi hii ya upendeleo Mungu aliyotupatia jioni ya leo kuwepo hapa. Jana nilipokuwa namaliza nilisema tutaangalia wanafunzi wa Yesu kwa upana, namna walivyopata mwitikio wa kupata nguvu ambayo iliwasaidia kwenda kufanya kazi na ambayo ni hitaji letu pia la Roho Mtakatifu. Lakini kabla ya hayo, ninaomba nisome kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kama una Biblia yako au una simu, hebu ruhusu tusome pamoja kidogo mambo mawili matatu. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na nini? Yaani hiyo ni mwitikio kwamba tuko wote, hawa tuko wote. Haya, narudia hilo, naomba tuende hapo. Waefeso 2 fungu la kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata ufalme wa uwezo wa nini? Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa nini? Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda katika hayo, katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na nia ya nia, tukawa kama tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alitupenda. Bwana asifiwe. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na nani? Yaani mmeokolewa kwa nini? Fungu lile la 6. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu gani? Katika Kristo Yesu. Ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Ni nini? Kipawa cha Mungu. Wala si kwa matendo, mtu awaye yote afanye nini? Sije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tufanye nini? Halo, tuko pamoja kidogo. Kwa sura hii ya Paulo anajaribu kufungua picha ya asili ya mwanadamu kwamba hawezi kujisifu kwa namna yoyote ile. Hauwezi ukasimama kwa namna yoyote ile, iwe ni kwa matendo. Wewe umechomolewa katika wafu, ikiwa na maana kwa matendo yetu tulihukumiwa, lakini Kristo anaonekana anachukua nafasi hiyo sasa. Mimi na wewe tunaenda kwake kwa sababu ya neema yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utashangaa na kugundua kwamba hamna mtu yoyote katika dunia hii anayeweza akasimama akajipiga kifua akasema nimetenda haki, nastahili kuingia makao ya mbinguni kwa sababu ya matendo yangu na haki yangu. Watu fulani wengine wakasema nimeokoka. Yeye anaamini kwamba hatendi dhambi tena. Kimsingi sisi tu safarini, Katika safari zetu kuna mahali fulani mambo yanaweza yasiwe sawa. Unajua, nilipokuwa na tafakari nikaingia moja kwa moja kujifunza juu ya wanafunzi wa Yesu. Kwa nini wanafunzi wa Yesu walikuwa tayari kudharau au kupuuzia kifo na sio imani yao? Ni nini kiliwapa nguvu mpaka wakaamua kufanya kazi katika mazingira magumu tena yenye mapingamizi makubwa? Lakini kwa nini walikuwa tofauti kabla na baada ya? Kuna nini? Nini kilifanya hivyo? Jioni ya leo nitataka tupite mahali fulani tujifunze mambo machache kuhusu hawa wanafunzi, maana hata sisi ni wanafunzi wa Kristo. Sasa jambo la kushangaza ambalo nimelifahamu hivi karibuni na natamani nishare na nyinyi pamoja. Wanafunzi wa Yesu wote hakuna aliyekuwa mtu mzima isipokuwa Petro. Halo? Wengine wote walikuwa ni vijana, teenager. Nitakupa hiyo kwa nini nasema hivyo. Lakini nataka nikupitishe kwa mambo makuu matatu uyafahamu. Israeli ilikuwa ina shule tatu za maana. Na hakuna mtoto wa Israeli ambaye alikuwa apiti au wa Kiyahudi, ilibidi lazima apite katika shule hiyo. Shule ya kwanza ilikuwa inaitwa Betsefa, yani nyumba ya vitabu, Betsefa. Wale wenzangu na mimi wanaandika ni Sefari, Betsefa. Hii nyumba ya vitabu ilikuwa ni miaka 6 mpaka 10. Watoto wao walikuwa wanafanya nini? Wanawakaririsha Torah au Torati. Mtoto yote wa Kiebrania au wa Kiyahudi ilikuwa inampasa ajue kukariri Torah. Vitabu vingapi? Si mnavikumbuka? Twende. Mwanzo, Toka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Wengine wanafanya hivi? Twende pole, twende pole pole. Kwa hiyo walikaririshwa vitabu vingapi? Inaitwa nyumba ya nini hiyo? Nyumba ya nini inaitwa hiyo? Nyumba ya nini hiyo? Nyumba ya vitabu. Walikaririshwa Torah, ila darasa lilikuwa linaitwa nyumba ya vitabu au Beti Sefer. Sasa nisikilize vizuri. Kwa hiyo kila mtoto wa Kiebrania ilibidi aweze kusaiti mwenyewe kwa kusimama kuisoma Torah yote. Kitabu cha kwanza anaanza Mwanzo, anaenda anamalizia Kumbukumbu la Torati. Vyote wapi? Na hii sio kwamba haiwezekani, inawezekana. Age wise, kwa umri wao watoto wanasema is a golden age. Uwezo wa memory, golden memory of course, ina uwezo wa kuweka vitu. Na hii nilishuhudia wakati fulani walikuja wazungu wa mishonari mahali fulani ikiwa Moshi. Mtoto wa miaka 18 ameshika vitabu vyote vya roho ya unabii. Ile inaitwa series, conflict of series. Anajua mahali alipo, alisema hiki, akasema hii jamani, hiki nacho. Nani? Mama yake. Nasema okay. Alimsaidia. Kwa hiyo hawa watoto wa awali walisoma wakakalili vitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Wakifikisha miaka 10, ndio maana kitabu cha Mwanzo 18:19 kinasema hivi: kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Mwanzo 18:19. Kwa hiyo ilibidi wafanye hivyo. Anayefanikiwa kukariri akifikisha miaka 10, wanamuondoa kwenye darasa hili la Betsefa, wanampeleka darasa lingine linaitwa Bet Talmudi. Bet Talmudi, yaani kwa lugha fupi inaitwa nyumba ya kujifunzia. Ya kwanza ilikuwa inaitwa nyumba ya nini? Ya vitabu. Ya pili inaitwa nyumba ya kujifunzia. Ni miaka 10 mpaka 12. Wametoka darasa la kwanza la miaka 6 mpaka mingapi? 10. Wanaingia darasa la pili wa miaka 10 mpaka 12. Humu wanafundishwa nini? Walichokuwa wanafanyiwa, ilibidi wakariri vitabu vyote vya Kiebrania. Na vitabu vyote vya Kiebrania tunaanza kusema nini? Baada ya Kumbukumbu la Torati kitabu gani kinafuata? Yoshua.
Kwa hiyo wanakariri kuanzia Yoshua mpaka kitabu cha Malaki. Hapa wanavuka darasa hilo la miaka 9, sema 6 mpaka mingapi? 10. Vitabu vingapi mnakumbuka? 5. Wanaenda wanakariri vitabu vingine kuanzia kitabu cha Yoshua mpaka kitabu cha Malaki. Huyu mtoto, hakuna mzazi yote wa Kiyahudi alikuwa hataki mtoto wake apite kwenye madarasa haya. Waliamini kwamba kuwa rabi ni heshima kubwa. Kwa hiyo ilibidi watoto wao wafundishwe, na hapa sio hivyo tu. Walichokuwa wanafundishwa katika nyumba hii ya kujifunzia, walikuwa wanakutana na rabi wa sinagogi lao. Anachofanya, anawasaidia kujifunza namna ya kuuliza swali, kujibu swali kwa kuuliza swali. Ndio maana mnakumbuka Yesu aliwauliza wazazi wake swali. Walimwambia, mbona umetupa taabu sana, tunakutafuta siku zote hizi. Akawauliza, kwani nyinyi hamjui kwamba napaswa niwe katika nyumba ya Bwana? Wakati fulani wanafunzi wanaulizwa, Yesu, je, ni halali kulipa kodi hii? Anaambia, kwani hiyo ina sura gani? Uwezo huo wa technically wa kujibu maswali walikuwa wanafundishwa hivyo. Hawezi akakujibu direct, ilikuwa lazima akuulize swali ujijibu wewe. Kwa hiyo ilikuwa darasa la muhimu sana na wazazi wote walipendelea. Lakini basi akivuka darasa hili, ilimpasa aingie darasa lingine linaitwa Bet Midrash. Bet Midrash hii ni darasa ambalo anakariri anachokifanya rabi, anamuimitate, yani anapofanya naye ndiye anavyotakiwa kufanya. Sasa kama nikwambie kitu cha ajabu sana. Darasa hili lilifanya wanafunzi wengine waachwe, na hakuna mwanafunzi wa Yesu aliyeendelea. Hakuna hata mmoja. Wote walikuwa mambumbumbu kwenye elimu ya kirabi. Halo? Na lazima rabi akishaona wewe uko vizuri anakuambia nifuate. Halo? Yesu mnakumbuka alikuwa anawaambiaje wanafunzi wake alipokutana nao? Lakini wanamfuata wakiwa mambumbumbu. Hawa rabi lazima awe amejua citation zote, lakini hawa Yesu anawatafuta mahali waliko, maana walionekana katika jamii. Yote yule alikuwa anashindwa darasa, anarudishwa nyumbani kufanya biashara ya nyumbani kwao. Kwa hiyo hawa wanafunzi wote ukiwatazama walikuwa ni wavuvi wengi wao. Wao walikuwa wameshindwa kitabu cha maandiko. Oh, mnanielewa lakini hapo. Ila Yesu alipokuja akabadilisha upepo. Yeye badala ya kutafuta ambao wanaonekana wame uwezo wa maandiko ni wajuzi, yeye akatafuta watu ambao wako committed kwenye shughuli zao, wanaweza wakatumwa kazini. Bwana asifiwe. Na unajua wakati fulani hekima ya kidunia kwa Mungu haina maana yoyote. Oh. Akatumia vyombo ambavyo vilionekana havifai, lakini vilivyokuwa na uwezo wa kufanya kazi pasipo. Hivi wavuvi mnawahi kuwafahamu? Kuna mtu wale waliotoka kanda ya ziwa waliokaa ziwani na baharini kweli kweli, maana hapa kuna wengine tuko Bongo, ila bahari huwa tunaisikia na tunaendaga tu kwenye kugusa kidogo, lakini wale wanaokaa wanaojua habari ya uvuvi wanaweza wakajua haya majitu ni ya namna gani. Wavuvi, tusi kwanza limekaa mdomoni asubuhi na mapema, yana nguvu haya madude, ukilichezea naweza likakuzamisha majini. Yesu analitafuta hili jamaa, sema wewe ndio unayekutaka. Halo. Unajua wakati fulani unaweza mkafikiri kwamba Yesu anatafuta watu waliokamilifu kabisa. Yesu hangaiki na watu. Ndio maana anasema nilikuja kutafuta aliye mgonjwa, si aliye nani na afya. Kwa hiyo kazi ya Mungu ni kututafuta twende tulivyo, maana kwake tutabadilishwa. Unajua tamaduni wakati wa Yesu, sheria ilikuwa ni kila kitu kwa Wayahudi. Kwa hiyo hapa Yesu anakuja anawaambia nifuateni, mimi nitawasaidia kuwatengeneza. Unajua habari ya Warabi na mambo yao hayakuonekana ya maana sana kwa Yesu. Yesu alichokuwa anakitaka awafundishe hasa namna ya kutumika kuliko sheria.
Maana alijua sheria haiwezi ikawasaidia, sheria itawaangusha siku zote. Lazima mimi niingilie kati niwasaidie. Sasa Yesu akafundisha nini? Yesu akafundisha upendo, unyenyekevu, kujali. Akawa kwao baba, akawa kwao kiongozi, akawa kwao mfariji, akawavumilia. Sasa ni kwa nini aliamua kuchagua vijana, hakuchagua wazee? Kwa nini nakuambia hivyo? Mimi kwa sababu sita nitataka nikusaidie ili ugundue kwa nini nasema maneno hayo. Kila aliyekuwa na miaka 20 ilimpasa atoe kodi. Halo? Kwa sheria ya Waebrania Kutoka 30:14-15, fungu la Biblia linasema hivi: kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa tangu huyo ambaye umri wake ni miaka 20 na zaidi atatoa hiyo sadaka ya Bwana. Matajiri hawataleta zaidi, wala masikini hawataleta kilichopungua. Katika hiyo nusu shekeli watakapotoa hiyo sadaka ya Bwana ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu, nawe utapokea hizo fedha upatanisho mikononi mwako, utasoma. Kwa anayepokea, anayetoa fedha ni miaka mingapi? Halo, twende sawa. Miaka mingapi? Yesu kitabu cha Mathayo 24:27 anamwambia hata walipofika Kapernaumu, wale watoza nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akasema, wewe unaonaje Simioni, wale wafalme duniani hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Wanao wao wageni. Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni wa mahuru, lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoano, ukatoe samaki yule azikae wa kwanza, na ukifumbua mdomo wake utoe shekeli, ichukue hiyo ukawape kwa ajili ya nani? Yangu na yako. Halo, wanafunzi wako 12. Ila anamwambia ukitoa hiyo shekeli ni yangu na nani? Sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo anapelekea kusema hawa walikuwa ni vijana kabisa. Yohana 13:33 maandiko yanasema hivi: enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Mtanitafuta, na kama vile mlivyowaambia Wayahudi kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kujua, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Yohana anasema nyinyi ni watoto wadogo. Kama wangekuwa watu wazima wangeitwa ni vijana, ila hapa anawaita watoto wadogo. Sababu ya tatu, mwanafunzi pekee anayeonekana kuwa ameoa ilikuwa ni Petro. Maana kawaida wanafunzi kila aliyekuwa na umri wa miaka 18 kwa Wayahudi ilibidi aoe. Halo. Kalikuwa ni kasheria. Maana waliona hivi vijana vitatusumbua baadaye. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima haya, sheria ya Wayahudi. Sababu ya nne, wanafunzi walikuwa wanasoma Torah na Agano lote la Kale mpaka miaka 15. Anayefanikiwa anakuwa mwanafunzi wa Rabi, asiyefanikiwa anarudishwa nyumbani. Wote hawa walikuwa nyumbani. Lakini pia tabia za wanafunzi zinazodhihirisha utoto, walikuwa wakali, walihitaji kutambulika, walikuwa wanang'ang'ania nafasi, walikuwa hawajakomaa hawa, bado walikuwa ni vijana hawa. Walipokuwa kwa mfano kwenye chombo, Mathayo 8:23-27, wakaanza kupambana, ni nani atakuwa mkubwa kati yetu? Mmoja anasema mimi nitakuwa mkono huu, mmoja mkono huu. Wanang'ania madaraka. Yesu najua aliwafanya nini wale jamaa. Matendo 1:6-8. Walipokutanika wakamuuliza, je, Bwana, wakati huu ndipo utapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake, lakini mtapokea nguvu akiisha kwa ajili ya juu yenu, mtakuwa mashahidi. Hakuna habari ya ufalme hapa duniani, kazi yenu hapa ni ushahidi tu, kuitangaza Injili. Sasa mambo hayo yote na hayo yote na maisha aliyokuwa anakaa nayo Yesu, hawa wanafunzi aliwafundisha mambo kadhaa yafuatayo. Kwa sababu aliwajua wana changamoto, aliwafundisha namna ya msamaha. Nakumbuka Petro aliulizaje? Tunawasamehe mara ngapi? Akawaambiaje? 7 mara ngapi? Akawafundisha urafiki.
Akatumia, akajitoa kafara kwao, ushirika wa pamoja, uwazi, uinjilisti, mategemeo yenye utii, kuamua kusikokuwa kuna kikomo, akawaelekeza mashauri, akajitoa kwao, akagharimika kuwatafuta, na bado licha ya kuwa nao miaka 3.5 hawakuwa waongofu. Halo. Akakaa nao na akajitoa kwao na wakashuhudia mambo makuu, lakini bado alipowatazama aliona utoto ndani yao. Na ndio maana kitabu cha Matendo sura ya kwanza 4-5 anawaambia jambo hili. Ndio ninalozungumza jioni ya leo. Matendo 1:4-5. Hata alipokutana nao aliwaagiza wasitoke wapi? Matendo 1:4-5. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mliisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika nini? Baada ya siku hizi chache. Ngoja nikwambie, nitajie mwanafunzi unafikiri alikuwa bora kuliko wanafunzi wote wa Yesu 12. Nitajie mmoja tu ambaye nafikiri alikuwa ni mmoja angalau kidogo alikuwa na nafuu. Nitajie mmoja. Nitajie mmoja. Nani huyu? Nani huyu? Yohana. Yohana huyu ndiye anaitwa mwana wa ngurumo. Huyu ndiye alimwambia Yesu, niruhusu niagize moto ushuke chini uwalambe hawa. Nipe mwingine unayemjua. Petro. Achana Petro bwana. Huyu ndiye alikuwa kielele kuliko wote. Anajitanguliza mbele. Huyu ndiye aliyekuwa anamwambia Yesu, wewe hamna kwenda kufa, wewe hamna. Mpaka Yesu akamwambia, wewe rudi nyuma yangu wewe. Nipe jina la mwanafunzi aliyekuwa bora. Simeon, si ndio huyo mwenyewe Petro? Nipe jina. Yakobo ndio mwana wa Zebedayo, ndio wana wa ngurumo. Hawa ndio walienda wakamwambia Yesu, sisi tunataka upande wa kulia na mwingine kushoto, tupe sisi tutawale. Yesu akasema, nyinyi hivi mnaelewa ninachokisema? Mathayo mtoza ushuru huyu, jamii ilikuwa anatoza zaidi ya kawaida. Nani mwema? Nani? Nitajie. Nani mwenye mashaka na hofu kabla ya imani yake ija. Kuja niwaambie, ukitafuta sifa za wanafunzi 12 wa nani, hamuna aliyekuwa fiti. Na ndio maana Yesu anamwambia Petro, utakapoongoka ufanye nini? Halo, hivi mmeelewa hiyo kitu? Unajua, nilipokuwa nasoma habari za Petro nikajua watu wengi wanaandika sifa zake. Huyo alikuwa ni mjuaji, mwenye kujinyanyua. Lakini ngoja nikwambie, baada ya kupokea nguvu ile ya Pentekoste ambayo kitabu cha Matendo 1:4-5, Petro anaonekana ndiye kiongozi wa kanisa, ndiye ambaye anasimamia, ndiye aliyeanza kuihubiri Injili. Je, habari ya wana wa Zebedayo, wana wa ngurumo, hawa wenye hasira na mlipuko, mmoja wao alikuwa ni Yakobo ambaye ndiye alikuwa mwanafunzi wa kwanza kufa kati ya wanafunzi wote wa Yesu. Yohana mnamkumbuka, ndiye aliyemalizia kile kitabu kile cha Yohana Mtakatifu katika kisiwa kile cha Patmo. Mathayo mtoza ushuru huyu ambaye alikuwa anajulikana anatoza zaidi ya kuliko kawaida, akawa ni mchukua Injili, aliandika Injili ya Yesu kwa uzuri zaidi kwa watu wa Wayahudi. Tomaso mwenye mashaka akageuzwa akawa mwenye imani kama jiwe, Kristo na Kristo pekee. Maria Magdalena asiye na sifa ya kuheshimika, mwenye maradhi ya ukahaba, akageuza akawa mshindi wa upendo wa msalaba. Katika nguvu ya Roho Mtakatifu tunageuzwa. Kwa Pentekosti inaweza ikafanya mlipuko mkubwa na mabadiliko makubwa maishani. Na ndiyo maana leo tuna haja ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu walibadili ulimwengu huu kwa karne fupi fupi sana. Injili ilikuwa imebebwa mpaka miisho ya ufalme wa Kirumi. Matendo sura ya kwanza inaahidi juu ya Roho Mtakatifu. Sura ya pili wanapokea Roho Mtakatifu. Baada ya kupokea hiyo Roho Mtakatifu, kanisa dogo linaanza kazi kubwa ya uinjilisti. Wanafunzi wanateswa na matatizo yanaingia kanisani, Lakini injili inahubiriwa. Hello. Na nilipokuwa najifunza habari za wanafunzi, niligundua kwamba ukimwacha tu Yohana wa Patmo, hakuna mwanafunzi aliyekufa kifo cha kawaida. Hamna. Wengine walichunwa ngozi wakiwa hai. Wengine waliangikwa msalabani kichwa chini miguu juu. Wengine walichomwa mikuki. Wengine waliburutwa ndani ya miji. Hakuna aliyekufa kifo cha kawaida isipokuwa mzee Yohana. Lakini na yeye aliingizwa kwenye pipa la mafuta yanayochemka. Jamaa likawa linaimba nyimbo, liko hai. Sasa ili tulipeleke kisiwa cha Patmo, huko ambapo hamna ushirika na wengine. Mzee akaandika, kawa anaandika maono tu. Alikufa kwa uzee. Lakini kumbe nikagundua kwamba nguvu inapokuja ya Roho Mtakatifu kuwa hofu haipo tena. Mioyo yetu inangojewa ili ipokee nguvu ya Roho Mtakatifu kwa wingi zaidi kuliko wakati wa Pentekoste. Tunaweza tukawa na ubora usiotosheleza. Tunaweza tukatosheleza tu tukipata nguvu ya Roho Mtakatifu. Unajua, nilitumia kitabu hapa maelekezo hapo nyuma cha Matendo 19:17. Nikamweleza juu ya habari ya Apolo. Apolo mwenye uwezo, mwenye ushawishi, mwenye nguvu, lakini bwana huyu alikuwa anajua tu habari za Yohana Batizo. Ngoja nikwambie, hata hivi leo inawezekana ukawa ni mhubiri mwenye mvuto, ni mwalimu mwenye mvuto, mwenye uwezo, lakini bado Roho Mtakatifu hajakuisha. Inaweza ukawa umewahi shule ya Sabato, wewe unajua kuchambua lesoni vizuri, inawezekana ukawa na sifa bora, lakini umaarufu wako ukakosa nguvu ya Roho Mtakatifu. Una karama sawa na zinatumika kanisani, una mvuto sawa na ushawishi sawa, lakini inawezekana bado nguvu ya Roho. Roho yupo, maana ndiye anayetushawishi kutokutenda dhambi, lakini ile uwezo wa kubadilishwa ili tuondoe yale makando kando yetu. Siku 10 bado tunatafuta uwezo wa Roho Mtakatifu. Unajua kanisa hili limejengwa juu ya mwamba, na mwamba ni mwenyewe ni Yesu Kristo. Na Kristo huyu anawaambia bakini wapi? Yerusalemu, ili mkishapokea nguvu mtakuwa mashahidi wangu pande zote. Sasa nikwambie kitu cha ajabu hiki ambacho naweza nikakisema ni kwamba wanafunzi wote wa Yesu walipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu waliweza kuitangaza Injili kwa kishindo, pasipo hofu yoyote. Hawakuogopa lolote mbele yao. Wakati wote waliamini kwamba kwa sababu tuna Mungu hakuna lolote litakaloshindikana. Tukiwa na yeye tunapata uwezo wa kufanyika kuwa watoto wake, na ulimwengu huu tutaugeuza kichwa chini, miguu juu. Jioni ya leo tumuombe Bwana atupatie nguvu ya Roho Mtakatifu. Tumwalika seti wa pamoja iongoze katika nyimbo za jioni za ibada hii ya jioni. Namba 66, roho yangu amka sasa. Namba 66, roho yangu amka sasa.
Roho yangu amka sasa, maana jitahidi shindano ni lake Bwana za
Namba 41, 41, namba 41.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala. Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani.
Yohana 16 fungu la 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Yohana 16 fungu la 7 hadi la 8. Roho Mtakatifu akija juu yetu atatuhakikishia juu ya habari ya dhambi ni nini, haki ni nini na hukumu. Kesho nitakuwa nikizungumza kipengele cha hukumu na haki nimeizungumza kwa upana kidogo. Kesho tutakuwa na picha juu ya habari ya Roho Mtakatifu, kwa nini anakuja kufanya hayo mambo matatu. Kwa nini anakuja kuzungumza habari ya dhambi, na kwa nini anakuja kuonyesha juu ya habari ya haki, na kwa nini anakuja kufanya kazi juu ya habari ya hukumu. Leo jioni ya leo, Bwana awabariki sana. Baada ya hayo maneno, ni waombe mzee Kichururo, nimuombe mzee wa uwakili aje hapa. Nyuma ya mama mwenye kule kuna mama yangu hapo, naye nitamuomba.
Jioni ya leo kwa maombi. Yes. Hawa watatuombea jioni ya leo tukiwa kwenye magoti yetu. Naomba tusaidie, tumwombe Bwana tusaidie kupata nguvu ya Roho Mtakatifu. Naomba tuliwe ombi hilo, maana tuendelee kuomba siku nzima hii ya leo. Tunaomba Bwana atakavyowakadiria kuwapa maneno ya kuomba, lakini focus yetu kubwa, kwa sababu Mungu anatufahamu na Yesu anaona hamna namna yoyote ya kufanya, akasema basi nitamtuma msaidizi kwenu. Huyo ndiye anayewasaidia kuifanya Injili, kushinda dhambi, kushinda mwili, kushinda pambano la kiroho. Kwa nitaomba hao watu watatu watatuombea tupate nguvu ya Roho Mtakatifu. Kija juu yetu, tutaweza kushinda dhambi, tutajua haki ya Kristo na hukumu. Twende kwenye magoti.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba uishiye juu mbinguni, Baba muweza wa yote, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kutupatia nafasi ya kusikia neno lako. Baba, tunashuhudia na kusema asante, kwani tumejua yaliyo kweli na kweli yako ikakae katika mioyo yetu. Asante kwa ukuu wako, asante kwa fadhili zako. Katika yote Baba, tunajinyenyekeza miguuni mwako, ukatusamehe pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, ukatusamehe pale ambapo tulinena ambayo hayakufurahisha, ukatusamehe hata pale ambapo hatukutenda yale yatupasayo. Baba, ukatusamehe na ukasikie sala yetu sawasawa na mapenzi yako, ukatujibu. Baba, kila mmoja hapa ana mahitaji yake, kila mmoja anakulilia wewe. Baba, ukasikie sauti zao, ukasikie ukajibu maombi yao sawasawa na mapenzi yako. Baba, sisi si wema sana, ila kupitia Roho Mtakatifu aendelee kutufundisha tuweze kujinyenyekeza na sisi tukabadilike katika maisha yetu, tukakushuhudie wewe katika ulimwengu huu. Baba, yote tunajinyenyekeza miguuni mwako tukiamini utatenda sawasawa na mapenzi yako. Asante, ninaomba haya machache na wenzangu wanapoendelea, Baba, yote ukayajibu Baba, katika utukufu wako, ni katika jina la Yesu nimeomba.
Baba yetu na Mungu mwema, tunakushukuru wakati huu wa jioni umetupatia nafasi ya pekee ili kuja kukuabudu wewe. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika siku nzima hii ya leo. Tunanyenyekea miguuni pako tukiwa tumepiga magoti, wana na binti zako, tukiwa wanyonge na wadhaifu, lakini tunalihitaji neno lako, tunakuhitaji wewe uweze kuwa pamoja nasi. Jioni hii Baba, tumejifunza mengi juu ya Roho yako Mtakatifu. Baba, tunamuhitaji aweze kuwa pamoja nasi, aweze kutukumbusha yote ambayo tunapaswa kuyatenda yaliyo sawasawa na mapenzi yako. Baba, yawezekana sisi ni wadhambi kiasi kwamba hata Roho Mtakatifu hawezi kuingia katika maisha yetu, lakini Baba, tunaomba utusafishe ili Roho Mtakatifu aweze kukaa mahali ambapo si penye dhambi, aweze kutukumbusha ili tuweze kuungama makosa yetu. Baba, jioni hii tunapoendelea kulisifu jina lako, tunakuomba utuwezeshe katika kipindi hiki cha mwaka huu tunapouanza, tutembee na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kufanya kazi yako katika ulimwengu huu, ili kusudi tuweze kutembea katika nyaya zako. Baba, tunakuomba tunapoendelea kulisifu jina lako, tunamhitaji Roho wako Mtakatifu katika maisha yetu haya, atuongoze katika mwaka mzima, tuweze kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako. Ni ombi letu ni katika jina la Yesu, amena.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunashukuru tena kwa kutufanya tuwe hai katika masaa ya jioni Ili tujue ya kwamba hatuna nguvu. Maana umesema kaeni kwanza hapo, maana ninyi hamna nguvu. Na kwa sababu hatuna nguvu, ndio maana tumejihudhurisha hapa ili tupate nguvu kutoka kwako. Kanisa la awali la mitume nao hawakuwa na nguvu, na wakakaa orofani, tena wakafunga na milango, kwa sababu waligundua hawana nguvu. Lakini walipopata ile nguvu uliyowaambia, mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, mtakuwa katika Uyahudi, mtakuwa katika Samaria, katika ulimwengu wote. Kweli walipopokea nguvu yako ya Roho Mtakatifu, hayo yalitimia waziwazi. Na sisi hatuna nguvu, kwa sababu ndio maana hata majirani zetu tu hatujawaendea, maana hatuna nguvu. Hatuna nguvu hata katika makanisa yetu, hatuna nguvu kwenye ibada, hatuna nguvu Bwana. Wanafunzi wako na kanisa lile la awali walipopokea nguvu, walileta vitu vyote wakaviweka vikawa vya shirika. Baba, hatuna nguvu kwa sababu hata zaka na sadaka kuileta ili ingie katika shirika imeshindikana. Lakini wakala pamoja. Hata wakati mwingine mambo ya kawaida kabisa kula pamoja imeshindikana kwa sababu hatuna nguvu. Kwa hiyo Mungu wetu mtakatifu, tunaomba nguvu. Kwa nini tunaomba nguvu? Kuna makundi, kuna watu zaidi ya milioni 400 ambao hawajapata kukujua wewe kwa sababu hatuna nguvu. Tuna watu wengine zaidi ya milioni 69, asilimia 69 ambao hawakuja kujua wewe kwa sababu hatuna nguvu. Tunajua ya kwamba ukitupatia nguvu ya Roho yako Mtakatifu mambo makubwa yatatendeka.
Amen.
Petro kwa siku moja alibatiza watu 3,000 kwa kuwa nguvu ilipatikana. Tunaomba nguvu Bwana katika jioni hii ya leo. Tunaomba nguvu kwa mtu mmoja mmoja, nipatie nguvu. Tunaomba nguvu kwenye kanisa lako. Tunaomba nguvu katika familia zetu. Asante Yesu kwa sababu wewe umesema tukuombe. Na sisi tumekusanyika hapa Bwana, katika siku hizi 10 tusitoke bure. Tutoke tukiwa tumepokea nguvu kutoka katika kiti chako cha enzi, ili ukajulikane ya kwamba wewe ni Mungu na ahadi zako ni za kweli. Asante kwa kuwa umetusikia, kwa kuwa tumeomba na kushukuru ni katika jina lako Yesu. Amen.
Wakati huu nitaomba tupate fursa tena ya kupata watu wa kuomba pamoja katika jioni hii. Idadi ni kubwa namba, kwa tutalia namba 10. Idadi ni kubwa kanamba, tutalia namba 10. Simnisaidie tu haraka leo nisihesabu. Mzee mmoja alikuja hapa anataka kutoa hekima kingine. Anaweza akaja 10 alafu haya. Haya, naomba tutalie namba hapa. Mzee namba 1, namba 2 madam, namba 3 mzee. Namba 4 mje hapa, 5 6 7 8 9 10 madam, njoo hapa. Mje kwa hapa.